Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail man sama ramadana wa qama laylaha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudih lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema nyingi usiku na mchana, lakini kubwa binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mimi pamoja nanyi mchana wetu huu wa leo kukusanyika pahala hapa kwa ajili ya jambo tukufu la kukaribisha mwezi katika miezi mitukufu, nao ni mwezi wetu wa Ramadhani. Sote tusemeni alhamdulillah. Hii inamaanisha namna gani? Tumemwelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema mwenye kufurahi tu kwa kuwa anaingia katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu umsamehe makosa yake. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale wenye kusamehewa makosa yetu. Na kitendo hiki cha kuikaribisha Ramadhani, sisi sio wa mwanzo. Wenzetu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wana desturi ya kuikaribisha Ramadhani miezi 6 kabla ya ujio wa Ramadhani, na wanaiaga miezi 6 baada ya kuondoka Ramadhani. Sisi at least tukipata masaa machache, manake sio siku chache. Hapa tutokaa siku nzima, baada ya muda mfupi tutaondoka. Kiasi nasi tunaingia katika daira na kundi la wale wenye kuikaribisha Ramadhani kwa kiasi alichotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi nanyi kuingia katika jambo hilo muhimu kubwa sana. Nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu ni katika ile mikusanyiko ya kheri, lakini tupate malipo yatusaidie katika kutuongezea uzito kwenye nyizani zetu siku ya Kiyama, uzito wa mambo ya kheri, lakini iwe ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu na kungwao zetu ndogo ndogo kama binadamu. Mimi sitokuwa na muda mrefu kama alivyokuwa akisema ndugu yangu Sheikh Tembo, kwa sababu tena siku moja inakuwa na mambo mengi. Tangu asubuhi tuko katika mambo haya, na saa 6 kamili natakiwa niwe Kunduchi, kuna ufunguzi wa msikiti. Mheshimiwa Mufti anataka nimwakilishe huko, yeye anasafiri kwenda Tanga. Kwa hiyo siku hizi tena sio kama zamani, siku hizi kuna bosi juu. Zamani tunajiamulia tu. Kwa hiyo sasa hivi lazima twende na wakati kwa kuangalia, kuwaridhisha na kutekeleza maagizo ya viongozi wetu wa juu. Kabla ya saa 6 kuna dakika 15. Nimuombe Mwenyezi Mungu anisaidie dakika 15 hizi nihudhurishe kile ambacho nimepangiwa katika ratiba. Tusemeni inshallah. Ratiba inanitaka nizungumzie zakatul fitri na maisha baada ya Ramadhani. Kweli kuna kitu kinaitwa zaka ya fitri. Umuhimu wa jambo hili nianze kueleza mwanzo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, saumu ahadikum muallakum baina samai wal ardi hatta yuaddi au hatta yuaddia zakatal fitr. Saumu ya wenu akiwa amefunga vizuri haitokuwa tayari imekubalika, ila Mwenyezi Mungu ataining'iniza kati ya mbingu na ardhi, kama mnavyoona hizi taa, Huku ishaondoka kwako, lakini kwa Mwenyezi Mungu haijafika kwa kupokelewa swaumu ile mpaka mfungaji awe ametekeleza zakatul fitr. Kwa hiyo ukitaka kujua umuhimu wa kitu nachotaka kukieleza ni hapo kwamba kama umefunga lakini hujatekeleza zaka ya fitri, swaumu yako haikubaliki. Itakuwa umeifunga lakini ina hang, juu haipo na chini ishaondoka. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu kwa darasa yetu hii fupi ya leo iwe ni sababu sisi tukifunga Ramadhani, basi Ramadhani yetu ya mwaka huu kila mmoja kama tutakavyoona huko mbele aweze kutekeleza zaka yake alfitri. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Ya tatu insha Allah. Ni jambo muhimu sana. Tumefunga lakini wengi swaumu zetu bado hazijakubalika kwa sababu wengi tuna mazoea au hatujui kwamba tuna wajibu wa kutekeleza zakatul fitr. Aya. Sasa nini zakatul fitr? Nisikilize kuanzia hapo. Hili ni neno la Kiarabu zakatul fitri, na wengine wanaliita zakatul fitra, wengine wanaita zakatul badani. Majina yake ni matatu na mengine yako mengi, lakini haya matatu ndio majina mashuhuri: zaka alfitri au alfitra au albadan. Kiswahili zakatul fitri maana zaka ya kufungua, zaka inayotolewa kipindi cha kufungua saumu. Zakatul fitra maana yake ukitia te mwisho ni zaka ya kimaumbile, yani ni kitu kinachoendana na maumbile ya mwanadamu, kwamba ni jambo culture ya wanadamu linalihitaji, falsafa ya wanadamu linalihitaji, zaka ya maumbile. Na sisi wote hapa ni viumbe. Tukisema zakatul badani au zakatul abdani, maana yake zaka inayotolewa kwa ajili ya mili. Kuna zaka ya mali, kuna zaka ya biashara na kuna zaka ya mili. Hii miili yetu inatakiwa ilipiwe zaka. Kwa hiyo ufupi haraka haraka nimetoa majina matatu: zaka ya fitri, yani zaka ya kufungua, au zaka ya kimaumbile, au zaka ya miili. Hii zaka wenyewe wanachuoni wanakwambia ni zaka maalumu kwa mtu maalumu kwa sharti maalumu. Mambo matatu ya msingi sana. Wanasema ni zaka maalumu, lakini sio kwa mtu wote tu, ni mtu maalumu, tutakuja muona mbele, na kwa sharti maalumu. Zaka maalumu kivipi? Taib, ni zaka maalumu kwa sababu ni zaka ya kipekee inayokwenda kwa sababu ya kutanguliwa na mwezi wa Ramadhani. Kuna zaka zingine halitegemei dude sharti hiyo. Kwa mfano zaka ya biashara unaweza kuitoa wakati wote tu kwa mujibu wa sheria inavyokuambia. Zaka ya biashara ni ile siku ulioanza biashara, unaandika hesabu yako, leo ndo nimeanza biashara tarehe kadha, mpaka mwakani unatizama ulichokipata, msingi na faida, kama kimefikia kiwango utatoa zaka. Tumeelewa? Na hiyo ndo zaka gani? Zaka ya biashara. Kwa hiyo zaka ya biashara mwingine anatoa leo, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa, mwingine hamna kuangalia muda maalumu kwa watu wote kwa pamoja. Kalla wahasha. Ni wewe umeanza biashara yako lini na baada ya mwaka itakuwa ni tarehe ngapi na umepata kiasi gani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kufanya zaka ya biashara miaka 10 bado hajapaswa na kutoa zaka ya biashara, kwa sababu kuna kitu kinaitwa niswab, kiwango. Kuna zaka ya makulima, yani zaka ya kilimo, mazao, nayo sio zaka kama hii. Ile inategemea umevuna siku gani. Wa atu haqqaha yauma hasadi, Mungu asema. Au kuna zaka ya mifugo waalum majara, kwamba hii inategemea idadi, una mbuzi wangapi, una ng'ombe wangapi. Kwa hiyo kuna zaka ya mbuzi mbali, zaka ya ng'ombe mbali, zaka ya ngamia Tukiona katika vitabu vya fiqh. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie haya wote tuyajue kupitia fiqh zetu. Semeni inshallah. Tena inshallah. Moja katika tabu tulizokuwa nazo Waislamu, hatuna haja ya kujua Uislamu wote. Unaweza leo ukakaa ukazungumza masala ya zaka mitaani, utasema wote tumesilimu leo, wakati kumbe wengi tunapaswa na kutoa zaka. Sasa zakatul fitri inaitwa zaka maalum kwa sababu haiji ila baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa mtu maalum. Mtu maalum ni yupi? Sio mtu yoyote tu, ni mtu ambaye ameidiriki Ramadhani, yani ameipata Ramadhani na amepata mfungo mosi. Ramadhani na mfungo mosi, yani mwezi wa Ramadhani upo, we uko hai, na mwezi wa mfungo mosi ulivyoandama nawe uko hai. Wewe kwa sharti utakazokuja ziona huko mbele unapaswa kufanyaje? Kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo kuna watu hawatoi zakatul fitri kwa sababu yeye ameipata Ramadhani tu, kabla ya Ramadhani kuisha akafa, huyu atoe zakatul fitri. Au mwingine amezaliwa baada ya kuandama mwezi wa mfungo mosi, Ramadhani hakuwepo, huyu atoe zakatul fitri. Tumeelewana vizuri? Kwa lazima uwemo ndani ya Ramadhani na upate kuwemo nje ya Ramadhani, kwa maana uwepo katika mfungo mosi. Mathalan, mtoto amezaliwa saa 12, saa 12, saa 12 na nusu mwezi ukaandama, huyu zakatul fitri anayo, lazima baba yake amtolee zakatul fitri. Au mtoto Ramadhani mpaka mwezi unatoka wa mfungo mosi, baada ya kutoka mfungo mosi tu ye mamake akajifungua, yani anazaliwa, huyu atolewi zakatul fitri. Ndio maana kusema kwa mtu maalum, kwa sharti maalum. Sharti zake zitaunganika na hayo kwamba lazima mtoaji awe Muislamu, awe Muislamu. Asokuwa Muislamu apaswi na kutoa zakatu alfitri. Lakini kwa sharti nyingine, lazima awe na chakula kitakachomtosha usiku wa Idi na mchana wa Idi. Hapa watu wengi wana confuse, hawaelewi hili jambo. Yaani mwezi wa Ramadhani umemalizika na umeandama sasa mwezi wa mfungo mosi. Huyu mwanadamu Muislamu anatakiwa katika akiba yake awe na chakula atakachoweza kula usiku ule, na kesho siku ya Idi awe anacho, kisha kingine kibaki. Ikiwa ana chakula kitakachomtosha kula usiku na kesho mchana na hakuna fadhila, yani hakuna kilichobaki, huyo hapaswi na kutoa zakatul fitr. Tumsalie Mtume Muhammad. Lazima uwe na chakula kilichokuwa kinakutosha wewe, wanaita alfadlu. Siku ile mwezi ukishaandama, si watu wanafuturu, baada ya futari kidogo unakula kula. Kwa hiyo chakula chako wewe na watoto wako unacho, na kesho ukiamka asubuhi chai unayo, biriani unayo, na kingine kitabaki. Sasa hapa unaambiwa wewe unapaswa kutoa zakatu alfitri. Kiwango cha kutoa zakatu alfitri, kiwango chake ni nini kwa sasa? Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia masala ya pishi. Sasa hivi kwa ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa kisasa, pishi watu wengi hawajui. Ukisema pishi ndo nini? Pishi sawa sawa na vibaba vinne. Watu wengi tuliozaliwa sasa kibaba hatujui. Sisi kidogo zamani tulokuja katika miaka ya 60 60 huko tumeviona vibaba. Vibaba vikiwa vinne sawa sawa na pishi hii moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zakatul fitri ni kutoa, lakini kuwatolea wale wote wanaokutegemea katika maisha yao. Yani ujitolee wewe kama baba, wewe, mkeo na watoto na watu ambao unawalea. Ukiwa baba una wake wanne, wewe wake zako wanne na watoto wao na wengine unaowalea. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutoa zakatul fitri kidogo, mwingine kutokana na kundi la kubwa la watu wanaomfuata nyuma akawa na zakatul fitri kubwa sana. Pishi ni nini? Kwa sasa ni sawasawa na kilo 2.5. Kilo 2.5 ya chakula kinacholiwa sana Kinachotukuzwa katika pahala ambapo yule mtoaji zaka anaishi. Mfano kama hapa kwetu, si chakula ambacho ukimuita mtu unamwandalia nini? Maboga? Wali. Sasa matirio ya wali ni nini? Kwa hiyo unatoa mchele kilo 2.5 kwa kila kichwa. Wewe kilo 2.5, una mkeo kilo 2.5, una mtoto mmoja kilo 2.5. Kwa hiyo inategemea. Imekuja khilafu ya wanachuoni, wengine wanasema unaweza kutoa thamani, wengine wanasema huwezi kutoa thamani, wengine wanasema unaweza kufanya yote, na ni mtizamo rahisi sana. Kwa ufupi huu, Zakatul Fitri nimeieleza kwa namna sehemu kubwa sana, na sidhani kama kutakuwa na mwingine hajaelewa. Kwa hiyo kawaida ya darasa na maneno tunaambiwa khairul kalami ma kalla wa dalla. Mada yangu ya pili ni maisha baada ya Ramadhani, kwa dakika 5. Na hapo ndo kwenye umuhimu mkubwa, maisha baada ya Ramadhani. Ya subhanallah. Maisha baada ya Ramadhani ndiyo faida ya Ramadhani. Maisha, nisikilizeni vizuri, maisha baada ya ndiyo lengo la Ramadhani. Lengo la Ramadhani sio maisha ndani ya Ramadhani. Wengi tunadhani maisha yanayotakiwa ni yale yanayopatikana ndani ya la kalla. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hakusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, aswaumu. Kuna swaumu na naomba hapo kidogo nitulie ili hata mashehe huku wakija washereheshe hilo jambo. Kuna siyamu na swaumu, ni vitu viwili tofauti. Swaumu ni muda mdogo tu, ni kiasi ya masaa 12. Ndio nini? Swaumu. Kama alivyosema Mama Mariam siku ile amekuja na mtoto wake mchanga ambaye ni Isa alayhi salam, wakamshutumu amefanya machafu na nini. Mungu akamwambia wakikusemesha waambie inni nadhartu lirrahmani swauma, inni nadhartu lirrahmani, waambie mimi nimekanadhiri kutosema. Swaumu manake ni muda mfupi, kujizuia kusema, kujizuia kula, kujizuia kutukana kwa madakika, kwa saa, kwa siku moja, siku mbili, hata siku 30. Ile inaitwa nini? Siyam ni muendelezo wa yale. Kwa hiyo kukaa maisha yote utukani, maisha yote uli vya haramu, maisha yote umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ndio inaitwa siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum, yani tunataka tuwaone nyinyi baada ya Ramadhani mnaendelea na maisha yale mliokuwa nayo ndani ya Ramadhani. Sote twajijua inapofika Ramadhani, ikiwa wanaume huku wanaanza kununua kanzu na kofia na tasbihi mkononi, na hapitwi na kipindi hata kimoja cha swala, na hata ukimgusa anakwambia mimi nimefunga. Anaishi hivyo siku 29 au siku 30 kwa mujibu atakavyomkadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayataka maisha haya ya mwanamume huyo alionyesha kipindi hiki aendelee nayo mpaka itakapofika Ramadhani nyingine. Mwanamke hivi sasa hivi maduka yote yameacha kuuza vya kuuza, yanauzwa maabaya, mitandio, kwa sababu wenyewe sasa wanafanyaje? Wanakuja. Na kweli sasa hivi uligusi wenyewe wenyewe wakiwa wawili watatu watatu, mjipange, kwa sababu mabaibui yamepanda na wenyewe hawakubali kutembea na vijora, lazima atandike kitu cha kisawasawa. Sasa unaambiwa sio Ramadhani tu, huo muweko unaojionyesha ndani ya Ramadhani ndio unatakiwa pia baada ya nini? Ya Ramadhani. Mtoto wa kike aonekane huyu mtoto wa kike wa Kiislamu, wa kiume aonekane huyu mtoto wa kiume wa Kiislamu. Kila mmoja aishi katika maneno makubwa, kwa sababu lengo kubwa la Ramadhani ni kuja kuchuja au kuleta chekeche kwa mwanadamu ili arudi katika maadili mema na aondoke katika mmomonyoko wa maadili. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yada qawla zur Wal amala bi falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hakuweza kuacha uongo baada ya Ramadhani, hakuacha kutumia maisha ya kiongo baada ya Ramadhani, mtu huyu Mwenyezi Mungu hatizami kule kuacha kula kwake na kule kuacha kunywa kwake ndani ya Ramadhani. Alishinda na njaa na kiu kikali, basi aendelee atakapokwenda. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo.
Amina ya Rabbi.
Idhan tunachotakiwa sisi, kile tulichokipata ndani ya Ramadhani tuondoke nacho nje ya Ramadhani, tuishi miezi 11 itakayokuja insha Allah, mpaka itakapokuja Ramadhani nyingine. Ndio maana wanachuoni wakauita mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mapinduzi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mageuzi.
mapinduzi.
Au wengine wakauita Ramadhani madrasa, yani Ramadhani ni college, ni chuo, tunakwenda kujifundisha maisha anayoyaridhi na kuyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan tunatakiwa tukitoka ndani ya Ramadhani tuonekane sawa sawa na mtu aliyokuwa mjinga kisha akaenda college akajifunza akatoka na kozi fulani. Sasa huyu ni mtaalamu wetu wa macho, huyu ni mtaalamu wetu wa matumbo. Na wewe ukitoka katika Ramadhani watu wajue huyo anakuja kutufundisha tabia njema, tabia tukufu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.